We wadaku, udaku ya leo tunataka kupeleka kule Kakamega, kule kwa Waluhya, kwa huyu mchezaji wa Kakamega Homeboyz anajiita Silas. Sasa mzozo iko kati ya mama
Home kumekuwa na migogoro ya kila siku, na talking the reality, wazazi wa Sila wanapenda Sila juu ya pesa, but they lie on the other side ya wa vijana wengine. Kitu ilifanya mimi wanichukie, mi si wale wasichana wanakuja kudate mtu, we leta tu pesa tukule, hapana. I gave Sila an idea, nikamwambia hatujajenga hiyo pesa yenye unapata kidogo kwa mpira, we save kidogo na kidogo tunatumia hiyo pesa, at least by mwezi wa tatu wa nne tukuwe tumepata pesa ya kujenga. I think hiyo kitu ndio ilileta shida kwa boma, juu wazazi wamezoea Sila yeye akiwa na pesa anabeba tu yeye anawawekea kwa meza, hajaifikiria kufanya kitu ingine. Na Sila akipea mzazi, kama Sila pesa yake upea baba, akishapea baba pesa amwambie nifanyie kitu wewe unaona itanisaidia, hakuna kitu mzee ashaifanyia Sila, hata nyumba yenyewe Sila hana. So mimi niliishi kufight juu at least tujenge, kama hata uko na mgeni wako unapata place ya kumweka. It was on Tuesday tulienda, tulikuja Kakamega kutafuta nyumba. Sila akikuja zoezi, mimi nikakuja kutafuta.
Na bibi ya kijana na ndugu. Ukiona boma yenye unaenda kuolewa iko na wasichana wengi, hiyo boma avoid. Mother in law wote wanakuanga the same. Hawa watu wote wanakuanga the same. Mother in law anasema ni taa, jirani wanasema ni shamba, msichana anasema ni chuki ya mother in law. Tutafanya nini? Who does that? Kaa tuned, sikiza umbea. Wadaku. Welcome back to my YouTube channel. Kama kawa kama dawa ni Senje Mdaku wa Gulf. Napeperusha hii umbea nikiwa Gulf, mahali panaitwa Kuwait, bado sijatoka huko. So wadaku, saa hii kuna story inaendelea ya Silas, huu mchezaji wa Kakamega Homeboyz, okay? Huyu footballer kwa boma yao inasemekana ya kwamba chanzo cha kifo chake, kumkata uhai, kumtoa kwa ugali, kumtoa kwa Valentine ni brother yake mdogo. Mahali mamake anasema ni taa. Jirani wanasema ni mzozo wa shamba. Bibi anasema, bibi ya huyu Silas anasema aje ni cause of mother in law. Unaona? Na wacha niwaambie kitu moja. Kwa boma amini majirani. Unaona hawa majirani, they know better. They know better. Mimi naweza kusema justice kwa huyu msichana mwenye ameolewa juzi 1 month. According vile mamake alikuwa anaongea, huyu mama ni ule mama mwenye hawezi taka mabibi wa watoto wake watajirike. Hii mimi nilimuona. Let me tell you guys, mimi ni kitu nimeshawahi shuhudia. Ndio maana unaona sahi mimi sikuwahi taka ndoa ya Western. Niliolewa ndoa ya Ukambani. Na tena hata hiyo Ukambani bwana wangu ndiye alikuwa kusema. Unaona, acha niwaambie kitu moja wadaku. Kwa boma, kama nyinyi ni wasichana, mimi nawaambia kama nyinyi ni wasichana, msiwahi egemea upande wa mama yenu. Hao mama ni wabaya. Hao mama ni wabaya. Mimi hata niliambia mama yangu, hiyo mdomo yako kila dakika unaenda kwa masengenyo nyui nyui, unasengenya watoto wa vijana wako, toka kwa ndoa za watu. Toka. Mimi ni msichana wako na nimekuambia. Wewe ngoja yenye nitakupea ukule. Wacha kuwaomba. I'm here for you. Nitakupea kile unataka. Ufanyiwe kile unataka. Na kweli nilisema hivyo, ndio maana unaonanga mimi nachukiwa juu ya kuongea ukweli, juu ya kuongea ukweli. Sasa hiyo tuweke kando. Tukuje kwa hii udaku ya huyu mother in law na huyu msichana na mkufio. Sasa mkufio, inasemekana kwamba mkufio hakukuwa anapendwa kwa ile boma. Mama alikuwa anapenda mkufio kwa sababu mkufio alikuwa akiwa na pesa ndio mama anampenda. Na asipokuwa na pesa mama hampendi. Mama anapenda hawa watoto wengine. Ataenda kwa boma, mama anakuanga na ubaguzi. Anachaguanga huyu mtoto ni mzuri, huyu mwingine sio mzuri. Hata mimi ni mzazi, mimi sichagui. Though niko na favorite wangu, lakini Wote wakifanya makosa ni wote, punishment ni wote. Sitaegemea upande mmoja. Mnanipata? Sasa siamsikii aje. Mzozo inasemekana huyu mkufi wako na ile kopa msola. Sasa hiyo kopa msola, huyu mdogo alikuja akazima. Na huyu mkufio inasemekana kwamba yeye ndiye alifanya nini? Alienda kuzima. Okay? Inasemekana huyu mkufio ako na mtoto mdogo. Na hata ngoja, kama na mtoto mdogo, huyu mkufio ako na msichana. Na huyu msichana ndiye ako kwa boma na hajamaliza hata 1 month. According vile mama anasema, inasemekana kwamba huyu mkufio ako na mtoto mwingine Mkisii. Ako na bibi mwingine Mkisii. So huyu msichana sio bibi ya huyo kijana. Sijui mnanipata? Sijui mnashikanisha? Hebu msikie.
Mimi nimebarikiwa na mume mmoja na watoto watano, wasichana wawili, vijana watatu. Na hii kisanga itokane, hawa watoto hawakuwa wanapishana, wanafanya nini, lakini kwa vile shetani ameshuka chini, sijui nini iliendelea.
Endelea.
Lakini watoto wangu walikuwa wanapendana tu, vijana wote watatu. Silas akiwa wa kwanza, Denmark wa pili, Moka ni watatu. Mi kama mzazi napenda vijana wote, na Silas ndio kijana wangu wa kwanza, sababu wasichana ni wa mbele. Silas ni kijana wangu wa kwanza, alafu yeye ndiye anashughulikia hata hao wengine, hata sisi yeye ndiye alikuwa anatutunza. Wakati hii kisanga ilitokea mfurukano, Mchiti alikuwa amewasha taa.
Angalia hapa.
Mchiti alikuwa amewasha taa na Silas naye akaenda akazima. Mara ya kwanza akasema, "Hey, nani amezima? Pengine kijiti imeanguka." Akasema, "Ai, kama ni kijiti wacha niwashe tena." Kumbe Silas ndiye alikuwa amezima hiyo taa ya sola. Hapo kijana akachukua maji akaenda kuoga. After kuoga akakuja akasema tena, "Hey, nani amezima taa?" Akapata Silas amesimama pale. Akasema, "Silas, sisi tuchawahi kukombana, sisi hatuna maneno mengi, kwa nini unazima taa na mimi niko na mtoto wa miezi nne, miezi 4?" Silas akajibu akasema, "Ulikuwa unataka aje? Ulikuwa unataka unifanye nini?" Ndio kijana akaenda kwa nyumba polepole, akachukua kitu kama kuni, si kuona, lakini niliona watu wanafurukana nikiwa kwa nyumba kubwa na mzee, tukaona kama watu wanasukumana nje. Kutoka nje tunapata Silas ameserai, damu inatoka. Nikasema, "Hey, ni nini inaendelea?" Baada ya hapo mzee akaanza kushughulika na tuko na kijana anaitwa Evans Sheni, brother wa Silas, ndiye alishughulika kubeba yeye hata kwa kuweka kwa pikipiki kwenda mpaka General. Kufika General, asi ako na watoto wawili. Bibi ya kwanza alikuja kwangu, naitwa Jemima, akazaa naye mtoto mmoja. Bibi wa pili Silas alikuwa anafanya huko Kisii, akaniambia, "Mam, niko na mtoto anaitwa Mike, lakini huyo mtoto kwa Kiluhya yetu sijaenda kunyoa, lakini najua kuna mtoto ako kwa sasa." Kwa hivyo ako na watoto wawili. Na bibi ako ni bibi ya Silas, kwa sababu Silas ako na bibi sahi, lakini huyu ni bibi yake, nikamchukua kama ni bibi yake, lakini hajazaa na yeye mtoto.
Uhusiano wako.
Na kwa Kiluhya yetu alikuwa kama rafiki, kwa sababu sisi Waluhya, msichana akikuja anaenda kwa jikoni, anafagia jikoni, anaosha vyombo, anaenda kwa sitting room, anafagia hapo. Kwa bedroom ndio hawezi kuenda. Lakini huyu tangu akuja amemaliza mwezi mmoja, akinunua sukuma yake anaenda direct kwa nyumba yake.
Akipika chakula anakula yake, hawezi sema ati hata wazazi wako nini na nini, ni hivyo hivyo tu. Sasa nikaona pengine Silas hajaoa.
Imetosha, imetosha.
Sawa.
Sasa huyu ni mama mkubwa mwenye ameongea haya maneno yote. Anasema huyu msichana akikuwa amenunua sukuma yake anajitenga. Yaani akikuwa amenunua chochote anajitenga. Ni mtu mwenye hataki kujua mama amekula ama baba hajakula. Na huyu msichana naye pia sio ule wa kunyamaza. Pia aliongea madhaifu yake.
Yeye alikuwa huku, watu kwa tunapatana sana. Then tukakutana on December wakati kila mtu ako home, tukakaa chini tukaamua kuoana. Kuoana na Sila December, exactly ilikuwa date 1. Na yes, niko na ball ya Sila ya 2 months. Na hiyo iko approved mpaka Nala, na niko mpaka na kadi ya Nala. Yenye tulienda Nala na yeye kupima. Home kumekuwa na migogoro ya kila siku, na talking the reality, wazazi wa Sila wanapenda Sila juu ya pesa, but they lie on the other side ya wa vijana wengine. Kitu ilifanya mimi wanichukie, mi si wale wasichana wanakuja kudate mtu, we leta tu pesa tukule, hapana. I gave Sila an idea, nikamwambia hatujajenga hiyo pesa yenye unapata kidogo kwa mpira, we save kidogo na kidogo tunatumia hiyo pesa, at least by mwezi wa tatu wa nne tukuwe tumepata pesa ya kujenga. I think hiyo kitu ndio ilileta shida kwa boma, juu wazazi wamezoea Sila yeye akiwa na pesa anabeba tu yeye anawawekea kwa meza, hajaifikiria kufanya kitu ingine. Na Sila akipea mzazi, kama Sila pesa yake upea baba, akishapea baba pesa amwambie nifanyie kitu wewe unaona itanisaidia, hakuna kitu mzee ashaifanyia Sila, hata nyumba yenyewe Sila hana. So mimi niliishi kufight juu at least tujenge, kama hata uko na mgeni wako unapata place ya kumweka. It was on Tuesday tulikuja Kakamega kutafuta nyumba. Sila akikuja zoezi, mimi nikakuja kutafuta nyumba asubuhi. Nikapata nyumba nyuma ya Kakamega High School. But hiyo nyumba haikufurahisha Sila, akasema iko mbali. So jioni yake Sila akaniambia tuende town at least tutafute nyumba around ya Malemba. Tulikuja tukatafuta nyumba ya Malemba tukapata, tukalipia nyumba. Ikawa sasa on Wednesday tuhamishe vitu tukuje kuishi town. Reason why tukuje kuishi town, kwa boma hakukuwa kuna kalika, ilikuwa ni threatens kila wakati. Na sasa hiyo Tuesday jioni tukaenda nyumbani jioni, mimi niko napanga tu shughuli ya kupika. Sila naye alikuwa anaongea na mama mdogo wa sister to mom. After ameongea naye kitu around saa 1:30 ikielekea saa 2, Sila alitoka kwa nyumba akaniambia naenda kuambia mom kesho tunahama. Juu alikuwa anateta tusitoke kwa boma, but safety yetu tena ni kitu ya muhimu sana. Kesho niende nimwambie kesho tunahama, tumepata nyumba, tunaishi, tunaenda kuishi huko. Sila atoke kwa nyumba hiyo siku akienda kuona madhe, hakurudi kwa nyumba. Ndugu yake walipatana huko na ndugu yake. But sasa mimi siwezi jua ni nini walianzania huko nje. Kitu nilisikia tu ni kelele. In less than 15 minutes yenye alitoka kwa nyumba kama napika, kitu nilisikia tu ni kelele. Ile nataka kutoka kwa nyumba nikuje niangalie ni nini kinaendelea nje, nilikutana na ndugu yake na panga, madhe akimfuata nyuma. Madhe akaniambia, msichana, toka mbio ujiokoe. Mimi enyewe nilitoka. Huyo kijana venye alikuja akaingia na mlango ndani, kitu niliharakisha ni kutoka nikaenda nikaanguka kwa madhe. Madhe akaniambia niachilie, we toroka uende utafute penye utajificha. Kutoka nje nilipata Sila amelala chini na ana bleed, amelala tu ndani ya damu. I was not in a position ya kusaidia Sila juu pia mimi ilifaa ni save maisha yangu. Nilitoroka mbio nikateremka chini, kuna shemeji yangu ako hapo chini, nikapitia kwake nikamwambia huko juu Sila ako vibaya, enda umwangalie. Kulingana venye mzee aliexplain, juu mimi sikuona Sila wakati walimpiga, nilipata kama ashaanguka chini. Kwa mpini ya jembe aligongwa nayo kwa kichwa hapa, na hiyo damu hakupasuka, hiyo damu iliingia na ndani. Sasa alikuwa na bleed, hiyo damu inatoka na ndani, haikutoka na nje, hakupata injury ya kupasuka itoke na nje. Sikwenda kwake kuomba moto.
Mimi nilikuwa tu kwa nyumba, nilikuwa napika na mimi napika na gas. Sila yeye alikuwa anaongea kwa simu na sister ya mama yake. So sijui kenye walikuwa na plan na sister ya mama yake, ndo akatoka hapo akasema anaenda kuambia mom kesho tunahama. Hivyo ndo kulikuwa. Sikuwa ni si hiyo ya kusema nilienda moto, hiyo ni uongo.
Swala la
Then kitu ya kusema Sila alikata moto ya kuingia kwa ndugu yake ni uongo pia. Hizo waya za kuingiza moto kwa ndugu yake bado ziko. Hakuna moto Sila alikata. Hao ni wanarudia vijana wengine. Kubaki na mtoto na mtu amekufa, umebaki peke yako, inafaa ulee, it's hard. While sahii niliacha kazi nilikuwa nafanya, sina kazi. It's very hard. Kama tu well wishers wanaweza nisaidia, nijue venye nitalea mtoto, venye nitalea mimba ikishakuwa kubwa, venye nitalea mtoto. Hiyo tu ndio naweza omba.
According venye huyu msichana anaongea, mimi naweza kuamini huyu msichana juu wa mama. Mimi vile niliona tu mama ya Silas anaongea, nikajua mama ana roho mbaya. Huyu mama nilimuona kwa sababu huyu mama yeye anaficha yale mabaya kwa boma yake. Unanipata? Pale kesi kubwa ni shamba, lakini ni taa ndio anaongelelea. Sasa ndio ndugu yake mdogo akatoka kwa Isimba, akakuja na kiboko na kijitu kitu hivi, akaona tu ndugu yake amelala, akaenda akamwekelea tu moja ya bombo clat. So by the time wanatafuta gari, na mnaelewa stori za ushago, wanatafuta gari nini nini, ndio hiyo ndio hiyo, kufika kwa hospitali ni too late, kijana mwenyewe ameshakuwa mkufi. Wewe ukiangalia vizuri, hii chanzo inatoka wapi? Ni kwa shamba ama ni kwa mama? Tunafaa tuangalie vizuri. Na tena shamba inaweza kuua mtu juu maybe. So unaona huyu msichana, according venye huyu msichana anasema, Silas hajajenga, Silas hana makao, lakini Silas ni footballer. Si Silas amekosa kujenga, mahali pa kujenga nyumba ndiyo hakuna. Sasa huyu msichana alikuwa anataka aende na Silas kwa rental, waende wa rental waishi kwa plot. Unanipata? Waachanishe hiyo boma hapo, kwa sababu hiyo boma ndio iko na shida. Mama anaegemea upande wa mtoto mwingine. Huyu akimletea ndio mzuri, anakula. Huyu mwingine akimletea ndio mzuri, na huyu mwingine asipomletea chuki inakuja hapo. Na wazazi wana behave hivyo. Hii ni kitu naongea, the fact. Wazazi wana behave hivyo. Most of wazazi wana behave hivyo. Ndio unapata boma zingine ziko na mtoto mmoja. Asipoleta ameleta, basi yeye ndio favorite ya mama, yeye ndio kila kitu. Sasa huyu msichana vile anasema, huyu mama mother in law hajataka huyu msichana. Unanipata? Mother in law hajataka huyu msichana. Huyu msichana na yeye anataka huyu kijana. Ambapo kwamba huyu mkufi bado ako na bibi mwingine Mkisii. He? Mambo ni mengi. Mambo ni mengi. Na let me tell you guys, kama kweli huyu kijana ndugu yake ndiye amemuua, huyu ndugu yake hataipata peace of mind. Kwa nini? Hata wai endelea mbele. Pia yeye atakuwa tu anatembea tembea tu, ama kitu itamfanyikia, pia atakuwa mkufi. Tell me, unaua brother yako kwa nini? Hata akimpeleka kwa cell ama kwa polisi wamfunge prison, mofi faida. Mofi faida. Huyu ameshakuwa mkufi, ameshakuwa mkufi. Nothing ita change. Huyu ameshakuwa mkufi already na ni mkufi already. Unanipata? Sasa hii mzozo ya hawa watu ni between mother in law na huyu msichana na mashemeji. Guys, acheni niwaambie. Tena hawa mashemeji, ukienda kwa boma yenye iko na wasichana wengi, hawa wasichana hawajaolewa na wewe uko pale umeolewa, I'm telling you my sister, they will hate you for no reason. Those people, they will hate you kwa sababu wao wamejaribu, ndoa imewashinda. Wako tu pale na mdomo na mama yao, nyui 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 nyui, wanakanga tu wakisengenyana, wanakanga tu wakisengenyana huku na huku wanasengenyana. Na wao wamesahau ya kwamba maisha yao pia iko hatarini. Hawajaenda kuolewa bado, hawajui mahali wanaenda, wanaendaje, hawajui mahali wanaenda. Unaona, ukienda kwa boma kuolewa, my sister, Kuwa na kitu inaitwanga akili. Expand your brain. Just expand it your brain. Kwa sababu wewe penda bwana yako na upende na maisha yako. Siku hizi hakuna kukula kwa mother in law. Nani bado anakula kwa mother in law? Sasa according venye huyu msichana anasema mama yake mother in law ni mtu alikuwa amemchukia. Huyu msichana akinunua chakula, mother in law anasikia vibaya. Anataka hiyo sukuma moja wakule wote. Na maybe unajua kuna nyumba unaingia leo unaona tu hapa mimi nikisema nikule na mother in law nitaumia. Juu kukula pale ni kwa shida. Ama chakula kama iko, mama ni mtu wa kufunga kishikoro, yani bedroom, na yeye anaenda. Hata angalia msichana wako amekula nini, ama hata angalia bibi ya kijana wako amekula nini. Utashindia kukulanga makaimati kule manini kwa barabara? Hapana. Ukikula na mother in law ni stress. Hauwezi shiba kwa hiyo nyumba. Hiyo nyumba unakaa pale kama wewe ni squatter, yani kama wewe ni squatter. Heri nyumba yenye unapata kukula na mother in law, mtoto akuwe mmoja ama wawili. Mmoja ama wawili. Na the moment umeenda kuolewa, wewe enda kaa na bwana yako. Just kula chakula yako. Yeah, mother in law hawa watu si wazuri. Hata mimi very soon nitakuwa mother in law. Lakini naambia Mungu, hii roho yenye amenipea nibaki nayo. Kijana wangu akioa niambie msichana ndio naambia haya sawa. Kama atajisikia kukaa na mimi well and good. Kama ataona akae kivyake haya mali ndio pale, mjipange sawa sawa. Mkiona nimegonjeka kujeni tu mnione. Story mingi, kuanza kuzozana na kijana, kuanza kuzozana na wasichana wa watu, kuanza kufanya nini hiyo, mimi hata naombanga tu hiyo devil worship initoke. Hiyo damu iniondoe tu kabisa. Nikae tu maisha yangu, nikijua tu niko maisha yangu. Wakinipea wasiponipea well and good. Wakitaka nikae hapo nigonjeke nikufe, watarizika. Pia ni well and good. Hiyo ni choice yao. Kila mtu ako na choice yenye anaweza kuchagua. You get it? Sasa watu hawataki huyu mother in law. Huyu mother in law pia, mambo ni mengi. Unajua watu waja believe huyu mother in law. I'm telling you my sister, watu hawaja believe huyu mother in law. Watu wengi watabelieve huyu msichana. But yote 9-10. Wacha tuseme Silas, rest in peace. Continue staying tuned. Nakuja na udaku ingine moto mwecheche. Who does that? Haram.